Nini watu wengi hawafanikiwi? Kwa sababu wengine hawana maarifa. Kwa nini watu wengine hawafanikiwi? Kwa sababu wengine wamekosa tu kibali. Kwa nini watu wengine hawafanikiwi? Kwa sababu wanazuiliwa katika ulimwengu wa kiroho ili wasifanikiwe, kumewekwa sheria wasifanikiwe. Kwa nini watu wengine hawafanikiwi? Kwa sababu kuna vitu vinakosekana kwenye maisha yao ambavyo vinahitajika. Yusufu alikuwa ni muota ndoto, mtu mwenye ndoto. Alikuwa na ndoto, alikuwa na dreams, alikuwa na ndoto zake ambazo aliziona, alizikubali, aliziamini, alizitetea, alizipigania, alizifanyia kazi mpaka zile ndoto zitakapotimia.
Tanak FM.
Hallelujah. Tuketi. Glory to Jesus. I said glory to Jesus. Glory to God. Hallelujah. His kingdom come. Ufalme wake uje. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 47 mstari wake wa 13 mpaka mstari wa 26. Kitabu kile cha Mwanzo sura hiyo ya 47 mstari wa 13 mpaka mstari wa 26. Tunakwenda kuangalia upako wa mtu mmoja ambaye ndio nataka utembee nao na uubebe kutoka leo, unaoitwa upako wa Yusufu. Sema upako wa Yusufu. Rudia tena, upako wa Yusufu. Kitabu hicho cha Mwanzo 47:13 kwa haraka kidogo.
Inasema, wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana. Hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani na nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi zetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Akawahamisha wao hao watu, akawaweka katika miji tangu upande wa Misri, upande huu wa Misri hata upande huu. Ila nchi ya makuhani hakuinunua, Maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao, wakala posho yao waliopewa na Farao, kwa hiyo hawakuuza nchi yao. Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi. Itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya tano, na sehemu nne zitakuwa zenu wenyewe, kwa kuwa mbegu za nchi na chakula chenu na chakula chao waliomo nyumbani mwenu na chakula cha watoto wenu. Wakasema, umetulinda hai na tuone kibali machoni pa bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu ya tano iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao.
Asante sana. Haleluya. Habari hizo tunazifahamu vizuri sana. Kwa kifupi sana, Yusufu alikuwa na vitu vinne ambavyo ndivyo ninavyovitaka kila mmoja avichukue. Hatujaingia kwenye wakati wa kuomba mambo mengine. Na maombi yetu siku ya leo juu ya wafanyabiashara yatakuwa yamejengwa juu ya msingi wa mambo haya manne. Hii sio semina ya ujasiriamali. Sawa eh? Sio semina ya ujasiriamali. Semina ya ujasiriamali unazo nyingi na umehudhuria nyingi na umeenda nyingi. Isipokuwa kuna vitu vya kiroho unavyovihitaji. Vikishakuwa ndani ya maisha yako, utafanya kuuza na kununua vile utakavyo na kwa nguvu utakayo na wakati utakao. Yusufu ambaye tumemsoma habari zake alikuwa na mambo makubwa manne ambayo yakiwa ndani ya mtu mwenye maono ya kutanuka, kufanikiwa na kuinuka katika eneo la biashara, yatampeleka katika matokeo yakiwa nyuma yake kuna mafuta yanayotoka juu kumwezesha katika lile eneo. Kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Kwa sababu wengine hawana maarifa. Kwa nini watu wengine hawafanikiwi? Kwa sababu wengine wamekosa tu kibali. Kwa nini watu wengine hawafanikiwi? Kwa sababu wanazuiliwa katika ulimwengu wa kiroho ili wasifanikiwe, kumewekwa sheria wasifanikiwe. Kwa nini watu wengine hawafanikiwi? Kwa sababu kuna vitu vinakosekana kwenye maisha yao ambavyo vinahitajika. Yusufu alikuwa ni muota ndoto, mtu mwenye ndoto. Alikuwa ana ndoto, alikuwa na dreams. Alikuwa na ndoto zake ambazo aliziona, alizikubali, aliziamini, alizitetea, alizipigania, alizifanyia kazi mpaka zile ndoto zitakapotimia. Yusufu alikuwa ana ndoto. Mtu mwenye ndoto ni mtu ambaye yuko safarini, kuna mahali anakwenda. Mtu mwenye ndoto ni mtu ambaye anajua kwamba kuna kitu na kilenga na kuna matokeo ninayatafuta na kuna nafasi ninakwenda kuichukua. Mtu mwenye ndoto ni mtu anayejua na anayefahamu na anayeelewa kwamba kitu ambacho ninakitafuta kinaweza kikawa hakiendani na kitu ninachokifanya sasa, lakini hiki nilichonacho ninakiandaa kwa ajili ya ndoto zangu ili niweze kuzifikia. Sababu ndoto zozote lazima ziwe na ngazi za kupandia. Uweze ukaingia ukaanza maisha ndani ya ndoto zako. Unaanza maisha kwenye ngazi yako, unatengeneza mahali pa kukanyaga kwa ajili ya kuingia kwenye ndoto yako. Ndoto yako ndio itakayokupa bidii. Ndoto yako ndio itakayokupa bidii katika maombi na bidii katika kazi. Ndoto yako ndio itakayokupa kutafuta maarifa na kuyashika maarifa. Ndoto yako ndio itakayokufanya usikate tamaa wala usitulie. Ndoto yako ndio itakayokupa nidhamu ya kazi na nidhamu ya pesa. Ndoto yako ndio itakayokuletea nidhamu ya matumizi, kwa sababu unajua kuna kitu ninatakiwa nikifikie. Kuna niko safarini na hapa nilipo sijafika. Mbona wewe bwana matumizi au spendi kama kila mmoja anavyo spendi? Mwambie mwenzako nina ndoto mimi. Mwambie nina ndoto mimi ndani yangu. Ndio maana inanifanya ninakuwa tofauti kidogo kimatumizi.
Kwa sababu mimi ni mtu mwenye ndoto tofauti kidogo na wewe. Am I talking to somebody in this place? Am I having a church in this place? Sema ndoto aliyokuwa nayo Yusufu ilimpa nidhamu. Ndoto aliyokuwa nayo Yusufu ilimpa uchaji. Ndoto aliyokuwa nayo Yusufu ilimpa bidii. Kuna sehemu unaenda kama ipo, tutaiona kwenye matendo yako, sio kwenye maelezo yako. Una kitu unataka kukiachieve, tutakuona kwenye matendo yako. Jinsi unavyofanya kazi zako, jinsi unavyosimamia biashara yako, jinsi unavyosukuma biashara yako, ndio tunajua huyu anakwenda mbali kiasi gani. Unaongea vipi? Unatembea vipi? Unafanya vipi kazi zako, biashara yako? Unawasiliana vipi na wateja wako na watu wako? Unafanya biashara ili upate pesa leo, au fanya biashara ili uingie kwenye ndoto yako kesho? Muulize mwenzako. Muulize, unafanya biashara ili upate pesa leo au ili uingie kwenye ndoto yako? Ukitaka pesa ya leo inaweza ikafa na ndoto yako, kwa sababu hautajali kumuuzia mtu kitu kibovu, kwa sababu unachokitaka ni pesa ya lini? Ya leo. Lakini unajua kabisa pesa hii nimeipokea, lakini nimeuza ndoto yangu. Am I talking to somebody in this place? Am I having a people in this place? Ndoto inamfanya mtu ajiandae kuishi na kufanya kazi, kufanya shughuli zake za kibiashara, kutembea katika standard na viwango vya kwenda kuishi maisha marefu, kwa sababu ndoto inaandaliwa ili mtu aishi maisha marefu kuliko yeye umri wake mwenyewe utakavyoweza kumruhusu. Yaani umri wako unaweza kukuruhusu kuishi miaka 120, lakini ndoto yako inaweza ikaishi miaka 500 kutoka sasa. Am I talking to somebody in this place? Coca-Cola ana zaidi ya miaka 120 huko sokoni, kwa sababu aliamua kulinda na kutetea na kupigania brandi yake. Asikubali mtu yoyote aingie katikati. Akaongeza chumvi au sukari akapunguza kidogo. Akaingiza ingiza mikono akaharibu brandi yake. Akaleta ujanja ujanja. Miaka 100 mbele unamkuta babu na babu yake na babu yake na babu yake. Inaendelea kwenda na kutembea. Bwana na akupe neema. Ndoto ulionayo iwe matendo yako leo, maana matendo yako leo na utendaji wako leo ndio utakao kuletea ndoto yako kwenye mikono yako. Yusufu hakutaka kuharibu CV yake. Mwambie mwenzako, CV yako imebeba ndoto yako. Keti kidogo, mwambie biashara yako unayoifanya, mwambie asikie, biashara yako unayoifanya ni CV ya kukupeleka kwenye ndoto yako. Maana haijawa bado ndoto yako, lakini ni sifa tu. Unatafuta sifa za kuqualify, unatafuta sifa, unatengeneza jina, unatafuta jina ambalo jina ndio litaleta pesa, jina ndio litaleta mali, jina ndio litaleta heshima, jina ndio litaleta utajiri, jina ndio litaleta mitaji, jina ndio litaleta utukufu. Am I talking to somebody in this place? Keti kidogo, mwambie mwenzako hapo ulipo unatengeneza sifa. Mwambie unaweza ukapita wakati mgumu, ukaitamani pesa ya haraka, lakini ipime pesa yako na ndoto yako. Ukiona ndoto ni ya thamani, iache ile pesa ya leo ikupite, lakini kesho ndoto yako inajengwa na uaminifu wako wa leo. Am I having a people in this place? Yusufu alijua kwamba nikianza kucheza cheza na maisha ya watu, nikianza kuwa mtu mtu mdokozi mdokozi, nikianza kukubaliana kila mkewe Potifa anachonishawishi na kuniambia, kuna siku nitasimama Farao asiniweke kwenye mamlaka. Atasema huyu jamaa bwana haogopi vya wakubwa huyu. Huyu haogopi vya watu gani? Haogopi vya wakubwa, atamuogopa amweke mbali na yeye.
Yusufu akasema kuna kitu natengeneza, kuna jina naliandaa, kuna CV naitengeneza. Inaweza ikachukua muda kidogo, sina haraka sana, lakini ninajua ninachokitengeneza kitaniletea heshima kwenye nafasi yangu. Oh my God, am I talking to somebody in this place? Am I talking to people in this place? Am I having a church in this place? Ai! Mama mwenzako, CV yako inatengenezwa na level yako ya leo. Hivi unajua, ngoja nikuambie. Hivi unajua tajiri yoyote unayemfahamu duniani, tajiri yoyote unayemfahamu duniani, awe na kiwango cha kidunia cha utajiri, awe na kiwango cha Afrika cha utajiri, awe na kiwango cha hapa Tanzania, ama kwenye level yoyote ile unaweza kumlinganisha na watu wenye fedha zaidi katika eneo lake na katika nafasi yake. Yoyote unayemjua wewe, kilichomfanya afike pale na aendelee kuwepo pale sio pesa zake mwenyewe. Hivi unalijua hilo? Mwenzako, sio pesa zao wenyewe. Wale jamaa wanaandika vitu, wanafanya vitu, wanaongea vitu, wanafanya fanya vitu, wanaaminiwa. Wakishaaminiwa watu hukubali kwamba njoo ufanye kazi, njoo ufanye nini? Njoo ufanye kazi na sisi, wewe utakuwa unatusupply kitu fulani. Anasema sawa basi, mimi nimeleta proposal nzuri, nimefanya kazi nzuri, mmeziona, lakini naomba mnipe kwanza 50% nikalete nini? Nikalete mzigo. Tulifikiri una mzigo. Asema hapana, ndio kawaida tunapofanya nini? Kazi. Lakini kilichomfanya aaminiwe apewe 50%, 70% ya kwenda kuleta mzigo ilikuwa ni imani, sio pesa. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni sifa ya mfanya biashara, sifa ya mtu ambaye anakwenda kuhusika na maisha ya watu wengine. Sema, ee Yesu, nitengeneze, nitengenezeke, nipe neema ya sifa njema na jina jema. Kwamba bwana, kuna mtu ukimruhusu akakuletea mzigo ni mtu mwaminifu, hautajuta, utapata mzigo mzuri, si ndio eh? Alafu ukishaaminika, mwambie mwenzako, ukishaaminika ndio mtaji mkubwa zaidi ya fedha kwenye akaunti benki. Lakini utaaminikaje? Ni hii CV ya sasa hivi, kwenye struggles zako, kwenye fights zako, kwenye mapambano yako ya kila leo na kila siku, na utetezi wako unaofanya katika haki na katika uaminifu na kwa uhakika. Watu wanasema sasa we can trust this person to do this business. Am I talking to somebody in this place? Nafikiri umesikia ushuhuda wa Ana siku ya Jumapili akishuhudia hapa. Anasema alikuwa hana mtaji wala alikuwa hana pesa yoyote, anaenda kwa mtu ambaye huwa ananunua kutoka kwake, si ndio eh? Ananunua beli, nafikiri ni beli za nguo eh? Anakwenda kununua beli za nguo kutoka kwake, hivyo hivyo anamfahamu. Lakini anamwambia bwana, sina hela lakini na sina mtaji, nilikuwa naomba unisaidie nipate kuuza, nipate mzigo niende kuuza alafu nikurudishie pesa yako. Huwezi tu kaingia sehemu umejipaka mafuta ya upako alafu kasema Mungu hapana. Anasema dada, sikufahamu sana, nimekuona hapa mara chache, lakini kwa sababu nimekuona kidogo, kuna mzigo mchafu. Mzigo mchafu. Kuna mzigo mchafu. Mwambie mwenzako, wewe sasa hivi uko kwenye level gani? Sasa unakuta wewe mwenyewe huna kitu, lakini unasema kwa mzigo mchafu mimi hapana. Ndio hapo hapo umejinyonga hivyo, ndio umeondoka hivyo. Sasa kuna mzigo mchafu mchafu hapo, umekaa ofisini, una miaka mingi. Ukiweza kuuza hamna shida, chukua. Akauchukua akaenda, anasema akauza, toka akarudi tena.
Akafika sasa, hamna mzigo hapa, lakini kuna beli la shuka Shuka. Unaweza ukachukua, akachukua, akaenda akauza, akarudi tena. Umeisha mzigo? Umeisha. Sema sawa vizuri. Kuna nini hapa? Akamuongeza sijui 7, 38, 100. Anamletea bila usafiri, anapakua. Biashara duniani zina operate kwa mifumo hiyo, sio kutoa pesa mfukoni. Bwana na akupe neema ya kujenga jina, sifa na CV. Uaminiwe na taasisi, uaminiwe na watu, uaminiwe na mataifa, uaminiwe kaskazini, uaminiwe kusini, uaminiwe mashariki, uaminiwe magharibi, uaminiwe pande zote. Bwana na akupe neema, Bwana na akupe nafasi, Bwana na akupe heshima kwa njia ya uaminifu wako. Bwana na akusaidie hiyo ndoto yako ikatimie. Keti. Mwambie mwenzako, mtaji wako una sehemu, lakini sifa yako ina sehemu kubwa zaidi kuliko mtaji wako. Unapata tenda ya kujenga jengo la serikali, unapata tenda ya kutengeneza barabara au taasisi binafsi, taasisi za umma na kadhalika. Wanaangalia sifa yako, wanaridhika na wewe, wanakupa kiasi cha kwanza, wanasema bwana, hebu nenda tukuone vile unavyofanya nini, unavyo perform. Vile unavyo perform, unaaminika, unakwenda ngazi ya pili, unamaliza pesa ya mwisho, unakabidhi mradi. Mradi ulioukabidhi ndio utaopelekea heshima yako na sifa yako na nafasi yako, kwa sababu unajua kwamba lengo haikuwa huu mradi, lengo ilikuwa ni ndoto yangu. Lengo haikuwa haya mauzo ya leo, lengo ni ndoto yangu. Lengo sio huu mzigo wa leo peke yake uishe, lengo ni ndoto yangu. Lengo hayakuwa tu haya mauzo ya sasa hivi, lengo ni maono yangu. Jina jema, mwambie mwenzako, jina jema ni bora kuliko fedha ya aibu. Ndoto yako inatetewa na sifa yako. Sema, nitakataa sasa hivi kila fedha ya aibu kwa ajili ya kutetea ndoto yangu, maana jina langu lina thamani kuliko fedha ya sasa. Am I having a church in this place? Uaminifu wako ni sifa yako. Unaweza kwa uaminifu wako ni sifa yako. Alafu mnongoneze, mwambie hivi, unajua hakuna siri yoyote unayoweza ukaificha peke yako isije ikakaa ijulikane. Siri yote, umemwibia mtu, umemchomekea mtu, umemfanyia mtu kitu, hivi unajua inakuja kujulikana, inakuja kutoka. Hiyo ni psychology. Wanasaikolojia wanasema 100% ya watu wazima, adults, watu wazima, yani watu wenye maamuzi au binafsi ambao wanaendesha maisha yao na kuyaongoza maisha yao, hawawezi kutunza siri. Hawawezi kutunza siri kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanawaingia. Kwa hiyo mara nyingi vile vitu vya siri ndio vinavyowaumiza. Kwa hiyo huwa wanapenda aidha katika hali ya kutaka kujifariji, au katika hali ya kutaka kupunguza ule mzigo, katika hali ya kutafuta entertainment, au katika hali ya kutafuta urafiki, yani bond. Kwa sababu urafiki wote ili ubondi vizuri lazima kuwe kuna siri hapo katikati. Alafu sasa ndio unawakamatatisha vizuri sasa kwamba kuna vitu tunaambiana sasa. Unanielewa eh? Sasa ule utu uzima ule unamfanya mtu awe anapenda anacheua hapa na pale ili angalau aweze kuwa na kifua chepesi, alafu aendelee na nini? Aendelee na safari ya maisha. Na wanasema by average, yani kwa
Kwa uwiano,
wastani, kila mtu mzima ana siri angalau 8 ndani ya moyo wake.
za kwake mwenyewe au za watu wengine, ambazo bado hajamwambia mtu yoyote, lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba kabla ya kufa 100% ya zile siri zote 8 atazitoa. Atafanya nini? Mwambie siri 8 zinaweza zikawa zinakuhusu wewe au mtu mwingine ambazo haujazitoa ukiwa mtu mzima. Uwezekano ni kwamba ni muda tu, lakini kabla hujaondoka utapakua. Sasa wewe muibie mtu leo, atajua tu. Atajua tu. Atafanya nini? Mwambie zako atajua tu. Hapo huwezi kukubali. Mwambie wewe muibie mtu leo, atajua tu. Atajua tu. Mzunguko wa maisha Mungu aliyouweka hakumwekea mtu mmoja kuwa center peke yake ya maisha kwenye maisha yako. Kwa sababu kila mtu kwenye maisha yamezungukwa na angalau watu 10. Sawa eh? Mwambie zako angalau watu 10 wamemzunguka maisha ya mtu fulani ambao wanategemea kutoka kwao vitu mbalimbali, kila mtu wa kawaida. Angalau ana watu 10. Anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa mzazi, anaweza kuwa mtoto, anaweza kuwa mtu fulani, lakini angalau ana watu wangapi? Kwa hiyo kile ambacho wewe ulifikiri uko peke yako, kumbe kuna wenzako 9 ambao siku atapiga simu yako haipatikani, alafu atamwambia hebu nisaidie kuniulizia kile kitu tunakipata wapi. Anasema vile vitu mbona vipo vimejaa tu. Shilingi ngapi? 800,000. Anasema sema mbona nilikuwa nanunua kwa 1,500,000 kila siku. Mwambie wenzako kila kitu unachokifanya ukae ukijua kuna wenzako wengine 9 kwenye maisha ya huyo mtu.
Oh yes.
At least 9 others. Hapo sasa sijaingia kwenye ulimwengu wa biashara ambao mko kama 1000 hivi, yani ambao mnauza hicho kitu mko kama 1000 hivi. At least mwambie wenzako angalau kuna wenzako wengine 9. Mwambie kuna wenzake wengine 9. Sasa wewe mdanganye. Mwambie bwana hivi vitu na hakuna anayejua Moshi nzima vinapatikana wapi, ni mimi peke yangu. No problem. You can do that business, but you are killing your dreams.
Utafanya hiyo biashara, lakini unajiua, unao ndoto yako.
Because the moment they discover,
Kwa sababu wakati utakapogundua itakuwa tayari imeshakuathiri wewe.
it has already affected you. There is no secret you can keep.
Hakuna siri utakayoweza kuitunza, itakuja kudhihirika,
It will come to life. Hata Yesu mwenyewe alisema hilo. Achana na wana saikolojia, turudi kwenye maandiko sasa. Anasema kila neno lolote lililofichika, anasema litafanya nini? Litawekwa wazi, litafichulika. Wala hakuna neno lolote ambalo lililofichwa ambalo halitawekwa wapi? Mwambie mwenzako, it's a matter of time they will catch you.
watakukamata.
Ukitaka kuwa tapeli unaruhusiwa. Ukitaka kuwa mwizi unaruhusiwa. Ukitaka kuwa muongo muongo unaruhusiwa. Lakini mwambie mwenzako muda utakukamata, au ndio utakuwa mwisho sasa wa keria yako, mwisho wa heshima yako. Na mara anapojua kumbe alinidanganya, kumbe aliniibia, kumbe sio kweli, kumbe alinizunguka, siku hiyo ndio heshima yako inapopotea, na siku hiyo ndio jina lako linapochafuka, na siku hiyo ndio uchumi wako utakapoathirika. Umenielewa ninachokisema?
Oh yes, daddy.
Nakumbuka tunarudi tena, kila mtu katika saikolojia ya influence, hapo hapo kwenye saikolojia ya influence, kila mtu mmoja ana ushawishi kwa angalau watu 10. Ana ushawishi kwa angalau watu wangapi? Angalau watu 10. Kila mtu mmoja ana ushawishi kwa angalau watu 10. Yaani hivyo unavyojiona, inawezekana hujaelewa. Kuna watu 10 ambao wanakuamini sana, wanakutegemea sana, na wanakukubali sana, na wana matarajio makubwa kwako sana. Kila mtu mmoja.
Hapo sijaenda kwenye ulimwengu wa biashara sasa, niko kwenye saikolojia tu ya maisha ya kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo utakaposema nimemfanyia huyu hivi na amegundua, ujue kuna angalau watu 10 wamegundua, watu wake 10 kwenye seko yake wamegundua kwamba kumbe wewe ni tapeli, ni muongo. Yeye mwenyewe ana watu wake wangapi? 10. Yule mtu wake mmoja katika wale 10, tutoe wamebaki 9, na yeye kwenye seko ya kawaida kabisa angalau ana watu wangapi na yeye? 10. Akishindwa kuvumilia na yeye akafunguka, piga mahesabu, 10 mara 10 ni ngapi? Angalau watu 100 watakuwa wanajua wewe sio mtu mwaminifu. Umeona jina linavyokufa eh? Ni mambo uliyoyafanya na hujui uanzie wapi kwenda kufanya usafi. Maana unatamani tu uandike kwenye social media, kama kuna mtu yoyote niliyemkosea naomba mnisamee, nimewakosea watu wengi sana. Au kwenye gazeti, jamani nimewakosea Watanzania wengi. Mwambie kuficha vitu. Mwambie mwenzako ficha sana, lakini ukae kijua vitatoka. Mwambie mbaya zaidi, ukimfanyia mtu mko 9, mwambie mko 10, wewe na wenzako 9. Kwa hiyo mwambie bana, hii simu hii unaweka hata kwenye maji, unapika, watoto wanatia kwenye maji, ukimaliza unatoa, unaipulizia, unaendelea kuongea nayo. Hii simu unaweza watu ukaitia hata kwenye uji unaochemka, hakuna shida. Hamna shida. Na unajua kabisa kwamba hiyo simu umepewa na mteja wako ambaye amekwambia kabisa hii simu imenishinda, inakaa nzima siku 3, baada ya hapo inafanya nini? Inakufa. Hii ni chuma hiki. Utakula hicho cha juu unachokitafuta, lakini ukae kijua kesho uuzi simu tena. Kesho unabadilisha biashara. Simu za yule jamaa ni mbovu. Kumbe ulichukuaga nini? Moja. Ukasema ngoja niifanye nini? Niisukume. Pagumu hapa, kwa sababu kwenye biashara inabidi upambe kitu chako. Lakini je, hujawahi kwenda kwenye biashara ukaambiwa ukweli kwamba ni kweli unataka hiki kitu, lakini hiki kitu bwana kina matatizo kidogo, kama utaenda kukirekebisha safi. Hujawahi kukutana na watu kama hao? Au ni watu wanaojali kesho? Ili kesho ukimpigia atakwambia boss, kile kitu hivi, ukimpigia tu simu, alo, ni kuhusu ile simu. Ni ile simu. Hivi uliipeleka kwa fundi kama nilivyokuambia? Anajua ni kweli huyu mtu alifanya nini? Alilinda heshima yake. Bwana na akusaidie. Jina lako ndio lina mtaji mkubwa kuliko pesa ulionayo benki. Kuna watu mtapokea tenda zisizolingana na nyie kutoka leo. Nasema mtapokea tenda kubwa zisizolingana wala kufanana na ninyi kutokea leo. Na upige kelele, sema amina. Good. Am I talking to somebody in this place? Am I having a people in this place? Am I having a people in this place? Alinipigia simu bwana mmoja. Akaniambia, mchungaji, nimesikia kwamba unafanyaga fanyaga mambo ya madini. Nikamwambia ni kweli. Kwenye dhahabu upo? Nikamwambia ni kweli nipo kwenye dhahabu. Akasema sawa. Bwana, kuna wawekezaji wametoka Marekani. Wamekuja, walitaka wafanye kazi na mtu mwaminifu. Sasa kuna bwana mmoja amewaandikia pepa nzuri kwamba ana eneo kubwa la angalau hekta 100 za dhahabu ziko Geita, na wanaweza akafanya partnership nao nzuri wakachimba. No, wakasema ziko Shinyanga. Wanaweza kufanya partnership nao wakachimba. Hasa yule bwana, wale watu wamekubali, wamesafiri, wamekuja. Na ni kazi kubwa sana. Wakamwambia bwana, sasa sisi tutakupatia fedha yako tutakapoona eneo na tutakapoona nini, ile partnership itakuwepo, lakini at least sisi tungetaka tukae kwenye full operation, kwa sababu pepa yake aliandaa kwamba yeye angetamani kabla ya kuingia kwenye kazi nao wao waweze kumpatia kwanza kiasi fulani cha fedha kama bilioni 8 Zikae pembeni, alafu kazi ndio iendelee. Yeye hata ingia partnership bubu. Wakasema tuone kazi kwa pepa ilivyoandaliwa, kwa sifa hizi tuna uwezo. Na research pale zimefanyika za mzigo uliopo kule chini. Na wataalamu wameweka sahihi zao kwamba ni kweli ile eneo lina ukubwa huu na lina content ya dhahabu kipimo hiki. Sababu mwekezaji haji tu, lazima ajue kwamba huu mchanga una content kiasi gani, si ndio? Basi nikaiangalia ile pepa tena, content alizoweka na sifa alizoweka wala si za juu sana kuliko hata na maeneo ambayo sisi tunayo. Sema na wamekubali, sema wamekubali, lakini wanasema wamekuja na vifaa vyao, watahakiki na kuangalia na documents zote, wakijiridhisha then wanaingia contract na wajamaa. Wamekuja wako wangapi? Wako 8, wako hapa Arusha. Sasa ni nini kimetokea, mbona umenipigia simu? Anasema huyu jamaa bwana amekuja, alipokuja bwana ni hadithi. Kumbe yeye aliandika kitu cha kufikirika. Akaandika profile nzuri lakini ya kufikirika. Sasa hapa amechanganyikiwa, wageni hao wanataka kufanya nini? Kuonana na mtu ambaye anaweza akawa na eneo, waende wakaangalia angalau wasirudi nini? Wasirudi mikono mitupu. Lakini mimi mbona kuna watu tayari nishazungumza nao. Sasa labda kama wanipe muda nifanye nini? Niweze kutafuta eneo lingine, niweze kuliacquire, alafu tunaweza tukazungumza nao. Lakini mimi tayari kuna watu ambao nimeshaingia nao mazungumzo, siwezi kufanya kazi juu ya kazi. Akasema kuna mtu wa hivyo, tunataka kumuona. Akasema bwana, tunarudi Marekani, hatutafanya kazi na mtu mwingine mpaka utakapotuita wewe tuje tufanye kazi. Eneo lako likoje? Nikawapa profile zangu na maeneo yangu, nikawapa, tukaingia mpaka kwenye wizara, kwenye ile kadastro ya wizara ya madini, jina langu liko pale na viwanja vyangu na vitu vyangu na kila kitu. Akasema tutakusubiri wewe, simu yako ndio tutakayoisubiria wewe. Bwana na akufungulie milango. Nasema Bwana na akufungulie milango. Usikubali kulitupa jina lako, kuna siku litakuletea watu. Baadaye ikabidi nimwambie bwana, huyo mtu hebu niunganishe naye. Ah bwana, anaona aibu na nini. Nikamwambia hivi, mbona ni kitu rahisi sana. Ideas alizokuwa nazo na connections za kutafuta wawekezaji nitakupatia siku nyingine jinsi ya kuwapata, lakini njia mojawapo ni kuwalking tu na pepa zako nzuri kwenye ubalozi, si ndio? Especially hawa jamaa wengine ambao wanapenda sana uwekezaji wa kupitia locals, sio kuingia moja kwa moja serikalini, bali anapenda kuingia na individual, kwa sababu inakuwa kidogo ni gharama imepungua kidogo. Niambia, mbona angefanya rahisi sana? Baada ya kuwa na pepa kama hiyo, angetafuta Mtanzania mwenye eneo hilo na sifa hizo. Akisha acquire pale anakuwa ni partner na wale jamaa kabla mzungu hajapanda ndege. Ni partner wake, ni mtu wake, na huku makubaliano yote ya kisheria wameshakubaliana kwamba bwana, sisi mimi na wewe ni wamiliki hapa. Tumekubaliana, ndio, na sahihi zote zinazotakiwa kisheria zipo. Mihuri yote inayotakiwa na wanasheria wote hata 20 waweke. Na viapo vyote, uapisho ukiwa umepiga magoti, uapisho ukiwa umesimama, uapisho ukiwa umelala chini, kusiwe na wasiwasi. Unamwambia mzungu sasa njoo. Sasa wewe bwana unataka kula hela, yani mtu atoke huko aje akuwekee hela bilioni 8 hivi hivi kirahisi rahisi namna hiyo. Ataziona tena hizo pesa, ataziona lini? Maana wale ni wawekezaji wakubwa, wana mtandao mkubwa, wana mawasiliano makubwa. Pale penyewe kwenye ubalozi ataambiwa yule mtu asikanyage, hata visa ya Marekani hata hajakaa afanye nini, aipewe. Sio hapa. Eti baba, mbona umenyoshea hapa? Am I talking to somebody this place? Yaani wewe amejinyonga kwa sababu tu alikuwa anafikiria pesa ya sasa. Ila angefikiria hii idea nilionayo mbona ni utajiri mkubwa wa maisha. Kwa nini nisipande gari? Niende hilo eneo ambalo nimeona hii proposal yangu itakubalika. Niende nitafute mtu mwenye viwanja hivyo na tuone vile ambavyo mnaweza kuingia. Mnaweza mkaingia nao hata watatu wanne partnership, kwamba jamani kuna wawekezaji lakini utaratibu ni huu kwanza. Mimi kwanza napataka share humu ndani za kutosha. Am I talking to somebody this place? Mambo zako itajulikana.
Mwambie wewe piga tu. Mwambie piga tu cha juu, piga kabisa. Biashara ni biashara ya kula faida. Ili uweze kufanikiwa lazima unakula nini? Wewe unakula faida. Mwambie zako biashara ni ili ule faida. Lakini kula faida hakumaanishi kuingia kwenye kukosa uaminifu na kula fedha ya aibu, lakini ni biashara ya faida. Tumesoma hapa juu ya hawa Misri. Mimi nilifikiri wa Misri wangeandamana. Tumesoma hapa Tuwachambue kwa haraka kidogo. Kwanza kuna njaa. Alafu njaa ile ikawapelekea wakanunua chakula kwa pesa zote walizokuwa nazo, mpaka pesa zote zikawaishia. Yusufu akawa amekusanya 100% ya pesa zote zilizo kwenye mzunguko. Sema Mungu na akupe usumaku, lakini Mungu na akupe usumaku. Sema uvute fedha kubwa kubwa toka mahali pengi, toka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, mabenki mbalimbali, taasisi mbalimbali, watu mbalimbali. Bwana na akupe neema ya usumaku katika jina la Yesu. Pokea mvuto wa usumaku wa fedha, ikujie, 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 ikujie. Na iamrisha fedha yoyote ikiingia tu kwenye mzunguko, itafute nyumba yako, itafute biashara yako, itafute mpango wako, itafute mahali ulipo, itafute address. Fedha yoyote itakayoingizwa kwenye mzunguko ikukimbilie na ikutafute. Piga gesi, mnapokea? Keti. May every money,
Kila fedha,
may every money begin to like you and look for your address.
kila fedha na kutafuta anwani yako.
May every money, I said every money, in the accounts, in the systems, in the cash pays, everywhere, begin to look for you, search for you, in the name of Jesus.
Fedha yoyote, hela yoyote katika account, katika mfumo, katika malipo ya cash, mahali popote, ianze kukutafuta, itaanza kutafuta katika jina la Yesu.
Sit. Money is looking for you.
Fedha inakutafuta.
I said money is looking for you.
Nasema fedha inakutafuta.
I said money is looking for you.
Fedha inakutafuta.
Say, I am here, I am here, I am here, I am here, I am here.
Sema niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Say, I am here, I am here, I am here, I am here.
Sema niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa.
I am here, I am here, I am here, I am here.
Niko hapa, niko hapa, niko hapa.
May money begin to look for your address.
Fedha inaitafuta anwani yako tangu sasa.
Search and look for you.
Ikutafute tangu sasa.
In the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Have a seat. Am I talking to somebody in this place?
Oh yes, Lord.
Yusufu anasema, maandiko yanasema 47 Mwanzo, mstari huo wa 14, akakusanya fedha yote iliyokuwa katika Misri na mataifa mengine. Yaani anakusanya, anawapa chakula, anakusanya, anawapa stock, anakusanya, anawapa stock. Zikafanya nini? Zikaisha zote kwenye mzunguko, yuko nazo stock. Mwambie zako Bwana Yesu na akupatie upako wa Yusufu. Pokea usumaku wa fedha, zianze kukutafuta wewe. Sema zinitafute. Fedha ya madini ikutafute, fedha ya shamba ikutafute, fedha ya mifugo ikutafute, fedha iliyo kwenye mizunguko ya mbalimbali ikutafute katika jina la Yesu. Kinachoingia kiwe kingi kuliko kinachotoka, maana unakusanya, unakusanya, unakusanya. Pokea upako wa kukusanya katika jina la Yesu. Shit, am I talking to somebody in this place? Namba moja, akakusanya fedha zikaisha. Nikafikiri watu watakuja waandamane kwamba wewe inawezekanaje uchukue pesa yote peke yako? Alifanya kwa halali na kila mtu alitoa pesa yake kwa halali. Kwa hiyo kila mtu anaona ni kweli nilitoa pesa nikapewa mzigo, na mzigo niliopewa, maelezo ya mzigo na mzigo wenyewe ulivyo ndivyo ulivyo.
Oh yes.
Wafanya biashara hapa lazima uwe makini kidogo. Unajua tuna Ile hali ya uswahili swahili ikiwa nyingi sana inakuwa si nzuri sana. Usifanye over decoration, usilembe na kupamba kupita kawaida. Unanielewa eh? Kitu ambacho mtu akija dukani kwako utakuwa na watu wengi wanaokuja kwenye biashara yako, lakini wakija hawakutani na kitu ulichowaambia. Sio kama unanielewa? Yaani wewe unauza kalamu. Unasema hii kalamu ninayoiuza, eh? Hii kalamu nifanya biashara, hebu niuzie hii kalamu kwa mtu hapa ili watu wainunue.
Bwana Yesu asifiwe.
Wageukie ni wateja, twende iuze.
Bwana Yesu asifiwe. Nauza kalamu shilingi 100. Hii kalamu ni nzuri sana, wino wake hauvuji wala ikatikati.
Makofi mengi kwake. Anauza shilingi 100. Eh? Nani mwingine ataniuzia hii kalamu? Niuzie hii kalamu kwa wapendwa. Simama. Tayari hapo umeshathaminisha kwamba hiyo kalamu ni ya kiwango gani. Twende.
Yesu asifiwe. Nauza hii kalamu shilingi 1000. Hii kalamu ni nzuri, haivuji na inaandika vizuri.
Hamjamuelewa, mbona hamna hata aliyekubali? Eh? 1000. Nani atachukua kalamu 1000 hiyo inauzwa?
Chukua kalamu 1000.
Wamekutolea macho. Sawa. Hii kalamu bwana wamesema haifanye nini? Na haifanye nini? Na inafanya nini? Haikatikati na inaandika vizuri. Swali, nani anayefahamu hii kalamu? Eh? Muuzaji. Ila hakuna aliyejaribu kwamba ni kweli inaandika, ni kweli haikatikati. Maana yale malembo uliyoyatoa ni biashara ya kesho, si ndio eh? Wewe unauza gari, si ndio eh? Mteja akija anakuambia bwana, twende tujaribu hii gari. Tunaenda kujaribia wapi? Tunakwenda Kishumundu, si ndio eh? Gari tunaijaribu, tunakwenda wapi? Kishumundu, sababu hakuna mtu atakayekuja kujaribia gari hapo nje ya parking yako. Umeipiga picha, umewaambia watoto leo hamna kazi, kazi ni kuosha nini? Ukamwambia mama tupe mafuta kidogo tuifanye nini? Tuipake mafuta. Leo hii gari itauzwa kwa jina la Yesu. Mwambie zako maelezo yako yawe mazuri sana, lakini yaelezee uhalisia wa kitu, ili usiseme watu wanapenda sana hii nyumba, lakini wakija hawafanye nini? Hawarudi. Hawarudi kwa sababu walifuata maelezo. Ah, bwana. Hawafuati, walifuata nini? Wao walifuata maelezo. Nyumba nzuri, nyumba ya kisasa, vyumba vikubwa vya kulala unajiachia. Si ndio maneno yenu? Vyumba vizuri vikubwa vya kulala unafanya nini? Unajiachia. Hapo nani na fensi nzuri kubwa, uko peke yako, majirani unawasikia kwa mbali sana. Ukifika unakutana na bata wa kila aina, unakutana na mbanano wa kila aina, unakutana na buibui, unakutana na kreki, unakutana na nini. Lakini kwenye maelezo yako ungesema kwamba utahitaji kuifanyia nini? Marekebisho kiasi, si ndio eh? Kwa hiyo mtu anakuja anasema hiyo nyumba nimeipenda, lakini hayo marekebisho ni nini? Kwa hiyo yeye kitakachokuwa kinamsumbua kwenye kichwa chake ni hayo marekebisho yatakuwa ya kiasi gani? Hiyo nyumba ngoja tuione. Hebu ngoja tufanye nini? Wewe maelezo uliyoyatoa, ikulu ndogo. Ikulu ndogo. Ikulu ndogo inauzwa. Ndio tangazo hilo. Kwa hiyo mtu anakuja anaanza kupiga mahesabu, oh, Mungu ameniinua, ninakwenda kuishi ikulu. Akija huo uchocho unaomuingiza, unatembea dakika moja uko wapi? Uko barabarani. Akishuka pale anaambiwa unaenda wapi? Kwanza unamwambia tu ukifika hapo na ni barabarani, waambie tu kwamba kwa Mama Saidi kila mtu anapajua. Ukifika kwanza Mama Saidi hakuna mtu anayemjua. La pili unamwambia boda boda, nimeambiwa ni karibu lakini naweza kutembea. Sasa aya, kama umenielezea mama fulani hivi ana maneno mengi. Ana maneno mengi. Ana watoto wake wagomvi wagomvi, anambia sijui, lakini mimi ameniambia anauza nyumba. Hebu nione hapa napajua. Panda kwenye boda boda.
Anapanda kwenye bodaboda. Bodaboda inawashwa, inaondoka, inaenda, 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 inaelekea, inaelekea, inatembea, inatembea. Mtu akifika vumbi. Lakini ungesema iko nje ya mji, maelezo yamefanya nini? Kwa hiyo mteja ambaye haelewi na hajui, tayari moja kwa moja maeneo hayo, maelezo hayo yameshamwambia kwamba mimi siwezi kuja. Sasa utakuja kila siku nakuja na picha ya nyumba yako. Baba weka mikono, nimeshabandika mikono mpaka picha imepauka. Kwa sababu unauza kwa maneno yasiyo ya hiyo nyumba, unamuuzia nyumba nyingine kwenye maneno, kwenye matendo akija action anakutana na nyumba tofauti. Kwa hiyo kila siku atakuwa anakuja, akija sema ni hapa sawa sawa, basi tutawasiliana. Sio maneno ya wateja hao ambao hawajalizika. Anasema tutafanya nini? Sio mbaya, lakini ina msingi mzuri, inaonekana ina msingi mzuri. Yaani anachagua angalau kitu cha kukufariji nacho kabla hajaondoka, kwa sababu kiuhalisia ulimuuzia kitu ambacho kwenye maneno alikuwa na picha nyingine, si ndio? Na uzuri sasa hivi ulimwengu umebadilika tu kwenye ulimwengu wa picha. Be very very factual. Kitu unachokisema ndicho kitu ambacho kitafanya nini kilichopo. Tunaelewana vizuri? Kama unavyosimuliwa Yanga, yani Yanga Africa, unajua Yanga Africans Hii timu, si ndio? Hii bwana Haji Manara wewe anakusimulia vile wanavyocheza mpira. Au ukiwa unasikiliza mpira kwenye redio, yani roho inataka kutoka, si ndio? Tunafungwa. Umeme ukirudi ukawasha TV ukaona, sio ule mpira uliokuwa unasimuliwa. Maelezo yaliyokuwa yanatolewa kwenye redio, si ndio? Kinachoendelea viwanjani. Ukisimuliwa kwamba hii timu ya Yanga au Simba, hapo kidogo umelizika sasa. Yanga ukisimuliwa utafikiri Real Madrid imekuja Tanzania. Nenda viwanjani. Kwa tofauti. Mambo wenzako, uza kitu ambacho kitauzika. Yaani kiuze kile kinachouzika. Usiuze kitu ambacho unajua hichi kitu sio hicho. Hichi kitu unachokisema sio hicho. Bwana anakupa neema. Pesa zilipoisha, walipokuja hawakuwa na malalamiko. Wakasema, Bwana, ni kweli umetupa chakula na chakula tumekila na kilikuwa kitamu, lakini pesa zimeisha. Sasa tunaomba utuambie chochote unachokitaka tulichonacho tukupe, mbali na pesa, maana pesa zimefanya nini? Zimetuishia. Akauliza, mna mashamba na viwanja? Akasema mashamba yapo. Akamwambia leteni. Maandiko yanasema wakaanza kukata mashamba na viwanja vyote vikafanya nini? Vikaisha. Wakatoa mifugo ikaisha. Baadaye wakatoa mashamba yote yakafanya nini? Yakaisha. Wakarudi wakasema, Bwana, chakula ulichotupa kweli kinalika, chakula ni kizuri, kama ni mchele ulikuwa unanukia kama ulivyosema, ulikuwa unachambuka kama ulivyosema, ulikuwa hauungui, si ndio? Haukamati sio kitu gani kama ulivyosema, lakini Bwana, njaa tena. Akamwambia, sasa nyie mmeuza sasa, pesa zimeisha, mifugo imeisha, na nini, na mashamba yameisha, viwanja mmemaliza, nyumba mmetoa. Sasa mimi nitawapa nini na njaa bado ipo? Akasema sisi tutakuwa mali ya Farao. Sisi tutakuwa mali ya nani? Ya Farao. Akasema Bwana, sasa ya kufanya mimi nitawapeni ninyi maeneo, nitawakodisha, alafu nitawapa na nini? Na mbegu. Kawafanya vibarua, nitawapa na nini? Na mbegu, mtaenda mtalima. Hapo sasa hali imeachia tayari, miaka 7 ya njaa imeisha, vitu vyote vimekuwa kwenye mikono ya Yusufu, na Yusufu amekabidhi kwa bosi wake Farao. Anasema lakini hii ndio itakuwa sheria, 5% ya kila mnachokipata kitakuwa cha nani? Cha Farao. Ikawa sheria hiyo ya kodi Misri mpaka leo. 5% ya kila wanachokipata ni cha nani? Ni cha Farao. Ingawa hata sisi kwenye sheria zetu tunasema sheria ardhi ni mali ya ni mali ya serikali, ni mali ya rais.
Ukipewa pale hati unaambiwa ni ya miaka 99. Baada ya miaka 99 unaenda kuiomba, si ndio eh? Sijua sisi tulikoseaga wapi, maana kule Misri mali ndio ya yule jamaa kwa sababu hiyo, lakini sijua utaratibu ulitokea wapi. Lakini Misri walianza utaratibu huo kwa sababu hizo. Watu wenyewe babu zao walikuwa na njaa wakauza kila kitu. Sema Bwana Yesu, sauti yako Bwana Yesu, naomba unipe kibali niuze viuzike. Toa sauti yako, niuze viuzike, niuze viuzike, viende, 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 viende. Wateja wangu, wanunuzi wangu, watu wangu wanaokuja kujipatia huduma za kijamii, za kibidhaa kulingana na kazi ninayoifanya. E Bwana, nisikose ladha, niendelee kutoa huduma katika jina la Yesu. Bwana na akufanye katika safari yako ya kibiashara usikose ladha, usikose mvuto, uendelee kuwa na kibali. Sauti yako sema napokea katika jina la Yesu. Hiyo sasa ni nafasi ya pili ya Yusufu. Yusufu alikuwa na tafsiri ya ndoto, dream interpretation, yani alikuwa na suluhisho la watu. Mungu na akupe majibu ya watu wengine. Nasema baada ya kuwa na ndoto yako ubebe majibu ya watu wengine. Mwambie mwenzako fedha, mwambie mwenzako fedha ni malipo ya kutoa suluhisho kwa matatizo ya watu wengine. Mwambie fedha ni matokeo, ni matokeo ya kuweza kutatua uhitaji wa watu wengine. Watu wako Mungu aliyokuwekea katika ulimwengu wa kibiashara. Sema ni wengi, lakini je, nina tafsiri za ndoto? Nina majibu yao? Bwana na akuwekee majibu ya watu. Kitu fulani kinapatikana wapi? Ni kwako, kwa uaminifu wote. Jambo gani linapatikana wapi? Ni kwako. Huduma gani ni bora zaidi katika biashara unayoifanya? Ni kwako. Pokea katika jina la Yesu. Huduma bora ya shule, ya kampuni, ya taasisi, utalii, mifugo, madini, kilimo na kadhalika. Pokea neema ya kuwa na majibu. Watu walijua ukitaka chakula nenda kwa Yusufu, ukitaka njaa iishe nenda kwa Yusufu, ukitaka matokeo nenda kwa Yusufu. Bwana na aweke majibu kwenye maisha yako, watu wakufuate kwa sababu una majibu yao. Wakiwa ni mabosi uwe na majibu yao, wakiwa ni wateja uwe na majibu yao. Pokea majibu ya watu. Kwa lugha nyingine na kuombea, ulichonacho kiuzike, ulichonacho kitafutwe. Yaani kile ulichonacho watu wakitamani, watu wakitake, watu wakitafute, watu wakihitaji, watu waseme tunataka hicho, tunataka hicho, tunataka hicho, tunataka hicho. Kile ulichonacho na kipaka mafuta ya mvuto, utie, kitafutwe, kikimbiliwe, kikimbiliwe, kigombaniwe, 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 kigombaniwe. Piga gese mana makelele. Sema ee Yesu, nipe upako wa kuuzika kwa nilicho nacho. Umeelewa hilo ombi ulilonalo? Yaani sio tu kuuza vitu vya mbali, bali kila ulicho nacho kiwe bidhaa ya kuuzika, kitamanike kiuzike, kama bidhaa, kama biashara, kama uzoefu, kama ujuzi. Am I talking to somebody in this place? Sasa bidhaa ni nyingi, sijajua unafanya nini, bado unatoa huduma, si ndio, ya kijamii. Yaani wewe hauuzi vitu vinavyogusika, si ndio eh? Lakini unauza bidhaa yako wewe ni bidhaa ya nini? Ya kihuduma. Hospitali ni huduma, shule ni huduma, si ndio eh? Mshauri consultant ni huduma, si ndio eh? Msanifu majengo ni huduma, si ndio eh? Lakini biashara, sema Bwana Yesu, nipe neema ya mvuto ya kuwa na majibu. Kile wanachotafuta ndio hiki, kile wanachohitaji ndio hiki, kile wanachokitaka Ndio hiki kwa jina la Yesu. Macho yao na tamaa zao zielekezwe kwangu na kuvutwa kwangu na kutoka kwangu, wakatoe mahitaji yao na haja zao. Farao alikuweko, lakini walijua kwamba nchi sio ya Farao, tunakwenda kuchukua kutoka kwa Yusufu. Ingawa alikuwa ni mtumishi tu, ingawa alikuwa ni mtumwa tu, ingawa alikuwa ni mtumishi tu, ingawa alikuwa ni mtumwa tu, lakini alikuwa na upako fulani. Watu walijua yeye ndio ana kitu ninachokitaka mimi, yeye ndio ana majibu ninayoyatafuta mimi, yeye ndio ana majibu ninayoyahitaji mimi. Pokea upako huo, pokea mvuto huo, pokea neema hiyo, pokea majibu hayo, pokea nafasi hiyo, pokea utukufu huo, pokea neema hiyo, pokea katika jina la Yesu. Sema napokea katika jina la Yesu. Sema tafsiri ya ndoto, unayepanda Mungu akupe kuvuna katika jina la Yesu. Sema tafsiri ya ndoto ninayo mimi. Toa sauti yako, tafsiri ya ndoto iko kwangu. Bwana, nitangaze, niseme, niangaze. Tafsiri ya ndoto ikae kwangu na ionekane kwangu. Swali, Yusufu gerezani alikuwa na bidhaa, alikuwa na mtaji, ila alionekana ana sifa, ana CV. Kabla ya kwenda kuombea mtaji wako na duka lako na biashara na kampuni yako, kwanza na kuombea sifa yako. Bwana na aing'arishe nyota yako, ianze kuongea, ianze kutambulisha, ianze kutambulisha nyota yako, ikutambulishe, ing'ae, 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 nyota yako na ing'ae, na ing'ae. Hiyo ni namba 3. Ilikuwa ni kibali kisichokuwa cha kawaida. Yaani Yusufu alikuwa hata kwenye kuuzwa, ikaonekana watu wanauzwa, wanapelekwa kwenye mashamba, kwenye machimbo, kwenye vitu gani. Aliyemwangalia akasema, huyu mbona anafaa kufanya kazi kwa mkuu wa jeshi huyu? Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninyooshe mkono wa mvuto na kibali. Watu wakinitazama waone mbona ninafaa mahali fulani, kazi fulani, biashara fulani. Oh my God. Pastor Rogers, tafuta kumbuka. Wewe kuona na ibada ya namna hii.
Yes, Daddy.
Jamaa akapata tenda ya TANROADS.
Yes, Daddy. Nakumbuka baba.
Akapata tenda ya nini?
TANROADS.
Hajui mambo ya barabara.
Yes.
Jina lake sijui limeonekanaje na address yake sijui imekuwaje. Akaambia bwana umeshinda, lakini sasa mbona umeandika, tumeangalia kwamba kwenye kampuni zote mbili ulizoombea zote umeshinda. Na baadaye ukasema una kampuni zingine. Hebu tunaomba tuandikie kampuni hiyo moja ya kuaminika ambayo unataka kazi yako ifanye nini? Ifanyikie. Alikuwa anapiga keyboard kama hapo hivi. Ibada kama hii inaendelea. Anakuja amechanganyikiwa.
Kweli kabisa.
Nikamwambia tafuta engineer mzuri kijana. Acha moto. Tafuta engineer mzuri. Kaeni andikeni pepa. Alikuja kwako eh?
Ndiyo alikuja kwangu baba.
Shida sasa kijana alipopata fedha, sikutia macho yangu usoni pake tena. Na hiyo ndio ilikuwa pesa yake ya kwanza na ya mwisho. Tatizo ni njaa ikikuzidi, usisahau ndoto yako. Simu na iite, email na iingie, barua na iandikwe. Umepewa kibali kufanya kazi mahali fulani, umepewa kibali mahali fulani, umepewa kibali, umeonekana ni wewe, umeonekana nafaa. Nyota na ing'ae, nyota na ing'ae, nyota na ing'ae, nyota yako na iangaze, ing'ae, ikung'arie, ikuwakie, ing'ae. Sema ionekane ni mimi. Sauti yako iko wapi? Ionekane ni mimi. Ni wewe Kweli ni jirani yako, nasema ionekane ni nani? Ionekane ni nani? Ionekane ni nani? Ionekane ni nani? Sema nyota na ining'arie. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nasema nampenda Yesu. Yesu yuko bustanini namna hii. Jamaa anakuja kumkamata. Wanataka kuja kumkamata. Unajua wanafunzi wa Yesu walivaa kama yeye. Alafu akaanza kuongea kama yeye. Alafu nywele wakaweka kama yeye. Sasa Yesu anashangaa, jamaa amekuja anajua kabisa wamemfuata yeye. Lakini anashangaa wanaanza kuulizana, kwani ni upi? Kwani ni upi? Yesu akawauliza, kwani mnamtafuta nani? Nyie mnamtafuta? Sema ni mimi. Wanamtafuta nani? Wanamtafuta nani? Akauliza, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu. Akasema kama mnamtafuta Yesu, waacheni hawa mnaoangalia angalia waende. Hawa wengine mbona mnawaangalia sana? Kama mnanitafuta mimi, mbona macho yako yanamwangalia Petro? Mbona wewe unamwangalia Mathayo? Kama mnanitafuta mimi, acheni hawa waende. Sema Bwana Yesu, ning'arishie nyota nikitazamwa kwenye huduma ninayoitoa, kwenye kazi ninayoifanya, kwenye biashara zangu, ionekane ni mimi. Macho yatoke kwa wale 12, macho yatoke huko pembeni, macho yatoke kwingineko, macho yatoke mahali pengine, macho ya kuangalie wewe, macho ya kuangalie wewe, macho ya kuangalie wewe, macho ya kuangalie wewe, na pesa ielekezwe kwako. Sio kwamba una watu, una watu na Mungu amekuinulia watu, ila wanakuangalia wewe halafu wako hivi. Yaani iko hivi. Yaani wewe una mtu wako, sawa eh? Simama hapa. Simama tu mbele yangu. Sawa eh? Huyu ni mtu wako, sawa eh? Ameletwa kwenye maisha yako. Lakini yuko hivi. Mbona kama yule mzee ana mwili zaidi? Mbona kama yule mzee kijana kama ana suti lakini okay. Mbona kama yule mama angeweza lakini hivi hamna mwingine? Sema unamtafuta nani? Sema unanitafuta mimi. Toa macho pengine, yaweke macho yako kwangu. Katika jina la Yesu, pokea kibali na mvuto kwa ajili yako katika jina. Mwambie mwenzako, acheni macho macho, mnanitafuta mimi. Huyo ndio mteja, huyo anawakilisha wateja wako wote. Huyo uliyekaa naye anawakilisha wateja wako wote. Mwambie acheni macho macho nyie, mnanitafuta mimi, ndio nina majibu, mimi ndio nina huduma, mimi ndio nina bidhaa. Waambie wenzako wote waache macho macho. Umemwagiza, umemwambia, umemwambia waache macho macho sasa. Umemwambia. Mwambie unatafuta duka la nani? Unatafuta duka la nini? Unataka bidhaa gani? Unataka kitu gani? Mwambie sasa mbona macho juu juu? Kaa chini. Kaa kwenye kiti mteja. Tulia. Ulikuwa unatafuta mimi Bwana. Pokea kibali na mvuto, nyota yako ing'ae. Kibali na mvuto, nyota yako ing'ae. Katika jina la Yesu. Utafutwe wewe, utafutwe wewe, uuze wewe, uhitajike wewe, upendeke wewe, katika jina la Yesu. Namba 4 na namba ya mwisho. Yusufu alikuwa na kibali. Alikuwa na ndoto, alikuwa na tafsiri, alikuwa na kibali, na alikuwa na nini? Na hekima. Sema alikuwa na hekima. Sema alikuwa na hekima. Sema alikuwa na hekima. Sema Yesu, hekima ile ya kukusanya mazao yatakayohitajika, hekima ile ya kuingia kwenye biashara itakayomtoa, Hekima ile ya kuingia kwenye aina ya kazi iliyo sahihi itakayomfanikisha, iliyokuwa juu ya Yusufu, iweke juu ya maisha yangu. Hekima sahihi itakayonifanya kujua kipi cha kufanya, wapi pa kufanya, nikiwa pamoja na nani na kwa namna gani. Na upokee hicho kibali, na upokee hiyo neema ya utafsiri wa hiyo ndoto, yani kutoa majibu ya watu, na hiyo neema ya kuwa na ndoto yako. Pokea hivyo vitu vinne juu ya kichwa chako. Kichwa chako ninakiwekea juu yake ndoto, maono, ndoto, maono, katika jina la Yesu. Tafsiri za mahitaji ya watu na uhitaji wao katika jina la Yesu. Hekima na maarifa juu yako katika jina la Yesu. Bwana na akupe na kibali na mvuto wa usumaku. Sema napokea. Oh, glory to Jesus. Kuna vitu Mungu atakuwekea kibali. Utaitwa wewe, utatafutwa. Vitu vingine si lazima utangaze. Kuna vingine vingi kama mfanyabiashara una jukumu la kujitangaza, si ndio eh? Lakini kuna malango mengine Mungu atakutangaza. Ah, hujanielewa. Nimesema ni jukumu na wajibu wa mfanyabiashara kufanya nini? Kujitangaza. Lakini kuna maeneo mengine Mungu atafanya nini? Atakutangaza. Utaambiwa Bwana nenda mahali fulani. Bwana nenda ukaweke kitu mahali fulani. Bwana unahitajika wewe. Bwana unahitajika wewe. Sema napokea. Pokea tenda mbalimbali za kutoa huduma na vifaa mbalimbali. Receive it in the name of the Lord Jesus Christ. Amenitafuta bwana mmoja ananiambia, mtumishi, kuna wanataka wa supply nani shule fulani za shule fulani hivi kubwa tu ziko Tanzania nzima. Wanataka mtu akusupply nani vifaa vya maabara. Sasa mtu aliyekuwa na wasupply amewa let down, ameleta chemicals ambazo kwenye mitihani zikafeli kureact. Sasa una mtu ambaye unaweza ukamwamini ambaye anaweza akafanya hiyo kazi, maana watu wamekata tamaa na sasa hivi inabidi wafanye practical kwa haraka. Una mtu gani unaweza kufanya nini ukamwamini? Mungu na akuletee imani. Nasema Mungu na aniletee watu. Sema hilo sasa ni tangazo. Nani anaweza akatusaidia kwa haraka? Anaweza kwenda Nairobi au alioko Nairobi, mzigo uje kwa aweze kutusupply. Sasa nikaangalia nimezungukwa na watu wana hardware, sijui kina Alpha wanaweza akasema baba tutaipiga hiyo, hiyo tutaipiga baba. Mungu na akuletee kibali kutoka leo. Kionekana kinahitajika kitu. Sasa mimi ni mchungaji, mimi na vifaa vya maabara wapi? Yaani mimi na vifaa vya maabara tunafanana, tunaendana. Yaani mtu anakuja anakuambia hivi naweza nikapata vyuma chakavu? Maadamu tu Mungu akuletee neema ufanikiwe. Pokea kibali hicho katika jina la Yesu. May God raise an opportunity for you.
Mungu nakuinulia fursa, akutangaze.
And announce you. Swali, Yusufu na mambo ya chakula wapi na wapi? Hivi unajua Yusufu alikuwa anafanya kazi gani? Baba yake anafanya kazi gani? Baba yake alikuwa anafanya kazi gani? Baba yake na Yusufu, si ni Yakobo? Alikuwa anafanya kazi gani? Hajawahi kujihusisha na kilimo, yeye ni mfugaji. Yakobo alikuwa Masai. Alikuwa nani? Alikuwa Masai wa leo. Yeye alikuwa ni mfugaji. Aliyekuwa mkulima ni Isaka. Na Ibrahimu pia alikuwa anafanya kazi ya ufugaji. Kazi walizokuwa nazielewa yeye ni kazi za nini? Za mifugo. Lakini anaambia Bwana tutakuweka juu ya mambo ya chakula. Ukae uwe mkuu juu yetu.
Bwana na alete upako wa kuleta vitu vinatafutwa vionekane wewe unaviweza, hata kama sifa yako haijatosha. Hiyo neema sasa ikuongeze kwamba wewe unaweza, wewe unamudu, wewe unafaa, wewe utafaa, wewe utafaa. Katika jina la Yesu. Sema napokea, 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 napokea katika jina la Yesu. Nataka niweke mafuta juu ya kichwa chako, uende upokee neema ya kibali cha kuuza na kununua utakacho katika jina la Yesu. Upako wa Yesu Kristo ukawe juu yako wa kupendwa na kutafutwa. Maandiko yanasema makutano wakaja wakataka kumfanya mfalme kwa nguvu. Yeye akafanya nini? Yeye akaondoka, wasijue alikoelekea. Yaani walikuwa wanaona hatuelewi kwamba tumfanye kuwa nani. Twende tukamfanye kuwa mfalme kwa nini? Kwa nguvu. Yeye akasema hapana, sijaja kwa ajili ya hilo. Ingekuwa ni wewe ungeweka Biblia pembeni haraka, mwambie jamani, nitahubiri nikiwa mfalme. Vyote viliko pamoja. Bwana nakuletea mvuto na kibali katika jina la Yesu. Chukua dhabihu yako uliyokuja nayo kwa Bwana, uiweke juu ya paji lako la uso. Umwambie Mungu unahitaji kibali cha kuuza na kununua. Dhabihu iweke juu ya paji lako la uso. Thank you Lord, thank you Jesus. Kila anayekutolea sadaka ya dhabihu katika madhabahu yako takatifu, kama alivyofanya Baba Ibrahim, kama alivyofanya Yakobo, kama walivyofanya Elia, kama walivyofanya mababa, na ukaweka agano nao na kubadilisha maisha yao. Nami natamka kutoka leo agano lile la kibali cha Yusufu lina juu yako. Dhabihu hiyo iende ikalete neema, nyota yako na kibali chako na mvuto wako na mbaraka wako na heshima yako ikaangaze na kung'aa, ukavutie katikati ya wengi, ukachaguliwe katikati ya wengi, ukapendeke katikati ya wengi, ukaaminike katikati ya wengi, ukafuatwe katikati ya wengi. Pokea katika jina la Yesu. Rimandorobahantos. Fedha juu ya fedha. Unaitoa fedha hiyo inakwenda kuwa sumaku. Nasema fedha juu ya fedha. Unaitoa fedha ya dhabihu hiyo inakwenda kuwa sumaku. Ikupe mvuto wa kuleta fedha kwa utele, zikajae. Uteke nyara fedha kwenye mifumo, zikujie kwa njia halali, zikukimbilie kwa njia halali, zikufuate kwa njia halali. Rimando rabahaskota ribados sharamante remandos ikarente rebragantos alekatele. Natangaza fedha hiyo ikapata kuwa ni mafuta maalum kwa ajili ya fedha. Dhabihu hiyo ikabaki ukawa mafuta maalum kwa ajili ya fedha. Paji lako hilo la uso linawakilisha kibali chako maalum kama mfanyabiashara, likakuvutie fedha safi, fedha safi, fedha safi. Ninaona usumaku wa ajabu, fedha zinavutwa kwenye nyuso za watu zikitoka mahali pengi, kana kwamba kwa upepo mkali wa usumaku zikivutwa fedha za mataifa mbalimbali na kibali cha mataifa mbalimbali. Utatoka utasema ninauza na vitauzika. Utatoka utasema nanunua na vitanunulika. Toka leo katika jina la Yesu.